Zao. Wanachama wa muungano wa CORD wakiongozwa na gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho, naibu wake Hazel Katana na gavana wa Kilifi Amason Kingi wameendelea kumpigia debe mwaniaji wa ODM Willy Baraka Mtengo.
Na sisi tutasimama naye tumfundishe siasa ya ungangari, ile siasa ya kusema hakuna lolote. Haki ya mwananchi kwanza, haki ya mwananchi kwanza.
Sisi tunaambia kitu kimoja, tutakacho ni kura ya haki, ya huru na ukweli.
Ni kura ya kuokoa Kenya, ni kura ya kumaliza wizi, ni kura ya kuondoa umasikini.
Tupatieni mtu tuweze kuweza kufika naye kujadiliana miswada yatakayoweza kuleta na tija katika maisha yetu.
Naye mwaniaji wa kiti hicho kwa tikiti ya chama cha JAP Philip Charo aliendelea na kampeni zake katika kanisa la Kianglikana la St. Luke's Maziwani.
Mwambieni Philip bado anawapenda, amewapa nafasi mje mjenge hii safina pamoja. Hata wale ambao pengine wamekuwa na siasa za kwenda wakiitukana mahali, mwambieni Philip amewasamehe, anawaomba mje mjenge safina ya kisiasa.
Wabunge wawili Gideon Mung'aro na Mustafa Idi waliotajwa kuwa waasi wa chama cha ODM pia walikuwepo.
Wamejaribu mbinu ya kuona ni vipi wataiba kura kule kwenye madebe. Mimi nataka muwe macho ninyi mtakaopiga kura.
Ninaona ukweli ya kwamba Philip Charo tarehe 7 mwezi wa 3 atakuwa mbunge wa Malindi, na mimi hiyo itanifurahisha, manake tutakuwa tumeanza kupiga hatua ya kwanza ya kuweza kuikomboa hii Kilifi yetu.
Na katika kaunti ya Kericho kampeni ziliendelea huku viongozi wanaunga mkono mwaniaji wa kiti cha useneta kwa tikiti ya chama cha KANU Paul Sang wakiitaka IEBC kusimamia kura hizo kwa usawa.
Tumesikia wanapanga kuiba kura. Sasa wanapanga ati Jubilee inapanga presiding officers, ati wanapanga hata clerks eti waweze kuiba kura. Tunamwambia IEBC tunataka haki yetu.
Nimetumia tu message, wacha nifungue.
Tunajua kiti ya Kericho Senate itaenda kwa Mheshimiwa Paul Sang.
Sawa sawa.
Kama hamuna viongozi ama hamuna viongozi ya kutumia kuomba kura, waachana na chief tafadhali. Sisi iko hapa hatuna chief, tunaenda kwa raia direct. It is about us as Kericho people looking for someone to go to the Senate to represent the Kericho people. Sasa wale wanaleta Murkomen, wanaleta Duale ati yapige debe kijana.
Washindi watabainika tarehe 7 mwezi ujao. Chris Oyer, QTV.
Oh, Magubare.